Shalom, shalom, shalom mtoto wa Mungu, natumai uko sawa. Natumai Bwana amekuhifadhi, amekulinda licha ya kuwa na kijibaridi, mafuriko, mvua. Tunamrudishia Mungu shukrani. Na somo ya leo ningependa tujifunze kuhusu kumtumikia Bwana kila wakati. Tuhubiri Bwana kila wakati. Tutafute Mungu kila wakati. Licha ya kuwa na hali mgumu, tumshukuru Bwana. Ndio maana maandiko yanatuambia tufurahie Bwana kila wakati. Kila siku tuko na sababu ya kumtumikia Bwana. Wengine wanaangalia hali yao, wanasema kana kwamba Mungu ametuacha. Leo ningependa nikutie moyo kwa kila wakati hubiri Bwana. Kila msimu shukuru Bwana. Usikuwe mtu ambaye anajidunisha. Shukuru Bwana katika kila hali. Shukuru Bwana katika kila jambo. Shukuru Bwana katika kila msimu. Na tutaona wahusika wa Biblia ni watu ambao walimshukuru Bwana katika kila hali. Some kitabu cha Timotheo wa kwanza, wa pili, sura 4 mstari ule wa kwanza na wa pili. Maandiko nasema, na kuamuru mbele ya Mungu na mbele ya Kristo Yesu atakaye wahukumu watu wote walio hai na wafu, na kwa sababu anakuja kutawala akiwa mfalme, hubiri huo ujumbe. Sisitiza kutangaza, iwe na wakati wa kufaa na wakati usiofaa. Karipia, onya na uhimize watu ukiwafundisha kwa uvumilivu wote. Paulo anaandikia Timotheo waraka wake wa pili, anamwambia, anamwamuru mbele ya Mungu na mbele ya Kristo atakaye wahukumu watu walio hai na wafu. Unajua kuna watu ambao wanaona Mungu atatuhukumu, tutafanya lolote, Mungu atatuhukumu. Iko wakati ya kutubu, iko wakati ya kufanya mambo mema, lakini nataka nikuambie unaweza kosa nafasi ya kutubu na Mungu atakuhukumu. Kuna dini ambazo kama Kiislamu wanaambia mtu usikose sala. Dhambi kuu ni kukosa sala, maana ukikosa sala watu watakusalia ukifa. Ukifa hakuna wakati ya sala, ukifa ni hukumu. Ndio maana Biblia inatuambia Yesu atahukumu walio hai na walio katika ulimwengu wa wafu. Unahukumiwa kwa matendo yako, utahukumiwa kwa dhana na fikra zako, utahukumiwa kwa yale ambayo unatenda katika hii dunia. Yale maovu ambayo unayatenda itagharamia hukumu yako. Sisi wote tutasimama mbele za kiti cha enzi cha Mungu wakati ambapo anatoa hukumu. Utakuwa mahali mbali, utakuwa wapi? Pale pesa yako itakusaidia, pale kazi yako itakusaidia, pale taaluma yako itakusaidia, pale utakuwa mbele ya Bwana unajibu maswali matendo yako hapa duniani. Maana maandiko natuambia atahukumu walio hai na walio wafu. Na kwa sababu anakuja kutawala akiwa mfalme, pale Yesu atarudi akiwa mfalme. Unajiona kama uko na kila kitu, lakini nataka kukuambia kuna wakati kila kitu kitashujudu na kumwabudu Kristo wakati atakuwa mfalme. Mbili, hubiri huo ujumbe. Tumeambiwa tuhubiri hiyo ujumbe ya kurudi kwa Kristo. Tuhubiri kuhusu hukumu, tuambie watu wache dhambi. Tumeambiwa tuhubiri ufalme wa Mungu. Kuna mahubiri ambaye watu wengi sana wanapenda, mahubiri ya kuambia watu kuhusu nyota. Yesu atakuuliza, alikutuma uhubiri hiyo ujumbe? Ulihubiriwa kuhusu, ulitumwa uhubiri kuhusu nyota ya ndoa, nyota ya biashara, ama uliambiwa uende uhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu?
Watu watashindwa kujibu. Nimesikia sana, utashindwa kujibu. Nani alikutuma? Mahubiri ambaye si ya ufalme wa Mungu. Kuna wengine wanahubiri biashara ndani ya kanisa. Kuna wale ambao wamebobea katika mambo ya ndoa, ndio wanahubiri kanisani. Hawana wakati ya kuhubiri ufalme wa Mungu. Maandiko natuambia tuhubiri. Akaambia Timotheo, hubiri huu ujumbe, sisitiza kutangaza. Tumeambiwa tusisitize kutangaza, iwe ni wakati wa kufaa au wakati usiofaa. Kuna watu wanaogopa kuhubiri maana wanaona wakati haifai. Wanaogopa kuhubiri maana wanaona muda haifai. Wanakosa kuhubiri maana wanaangalia hali yao. Maandiko natuambia tuhubiri kwa wakati ufaao na wakati usiofaa. Wakati uko na pesa, wakati hauna pesa, wakati uko na utele ama wakati uko na uhaba, tunahubiri Injili, maana hivyo ndio tumeambiwa. Wakati iko taharuki ama wakati kumetulia, maandiko natuambia tuhubiri habari njema. Wakati kuna mafuriko, mvua ya masika ama iko kiangazi, jua, tunahubiri habari ya Kristo. Tumeambiwa tuhubiri wakati ufaao na wakati ambapo haifaau. Unaongoja uhubiri wakati umebarikiwa. Wengine wanahubiri wakati wamefilisika. Wengine wanahubiri wakati wamestaafu. Wengine wanahubiri wakati wamevutwa kazi. Ndio anaona haya, nilikuwa na kakipawa, wacha niende kwanza kuhubiri. Maandiko natuambia tuhubiri wakati wote, wakati ufaao na wakati usiofaa. Hubiri kwa soko, hubiri kwa gari, hubiri kwa wakati wote, hata nyumbani, hubiri popote. Ndio maana maandiko natuambia Kumbukumbu la Torati 6, tuhubirie watoto wetu nyumbani, tuhubirie kila mahali, wakiwa nyumbani, wakiwa pale nje. Maana maandiko nataka tukue watu ambao hatuna upungufu, tunahubiri. Tunahubiri. Watangaze maandamano, bado tunahubiri. Siku zote za maandamano nilikuwa hapa nikipeperusha injili ya Kristo, maana maandiko natuambia tuhubiri katika kila wakati. Na nashukuru Mungu sana. Hiyo wakati ilikuwa wakati namaliza hapa, nikienda pale katika ile flyover ya fedha, nikiangalia nyuma hapa kando, ndio naona pale wameasha taa pale, ndio naona shida. Maana Bwana anahakikisha umefanya kazi yake, na ameandika kwamba utatoka salama, atakurejesha salama. Kuhubiri wakati wowote. Kuna watu wanaogopa kuhubiri wakiwa katika nchi ya ughaibuni. Nataka nikuambie, tunahubiri kama hatuna ama tunahubiri kama tuko nayo. Biblia inatuambia karipia, onya na uhimize watu ukiwafundisha kwa uvumilivu wote. Wakati tunafundisha, tunafundisha kwa uvumilivu. Wakati tunaonya, pia tunaonya kwa uvumilivu. Maandiko yanasema tunaonya kwa upendo, tunaonya kwa uvumilivu. Maana Biblia inataka tufanye kazi ya Bwana kwa kila wakati. Kuna watu walifanya kazi ya Bwana wakiwa wagonjwa. Kuna wale ambao walifanya kazi ya Bwana wakiwa katika hali ya upweke. Kuna wale ambao walifanya kazi ya Bwana wakiwa maskini. Kuna watu walifanya kazi ya Bwana wakiwa tajiri. Maana maandiko yanatuambia tuhubiri wakati wote. Watu kama kina Amos ni watu walifanya kazi ya Bwana wakiwa mifuko imejaa. Wanaenda pale Amazia, yule kuhani anamwambia, wacha nikulipe pesa usitoe nabii hapa. Anamwambia, mimi niko na pesa zangu, naachilia neno niende zangu. Maana alikuwa anafanya kazi ya Bwana akiwa na utele. Kuna watu wanafanya kazi ya Bwana kwa msukumo. Nataka nikuambie, inafaa ikuwe sehemu ya maisha yako. Maandiko inasema Yesu alihubiri kila siku. Kila siku hakikisha unafanya kazi ya Bwana. Ambia mtu jambo, kuhusu Kristo kwa hizo mitandao zako za kijamii, hizo za X, za Instagram, za TikTok, za Facebook, zote ambia watu kazi ya Bwana. Hiyo ndio kufanya kazi ya Bwana kila wakati, kwa kila msimu. Mvua inanyesha kadogo, unaona Wakristo wanakwepa kwenda kanisani, wanaanza pale kuwatafuta, kujitetea vijisababu. Oh, jana nilikuwa kazini, sitaweza kuja, siwezi kuja mkesha. Maandiko yanasema fanya kazi ya Bwana kwa wakati ufaao na wakati usiofaa, wakati inakubalika ama wakati haikubaliki, unafanya kazi ya Bwana. Nitakuwa na kuonyesha watu ambao walijitolea na yule ambaye tutajifunza kutoka kwake si mwingine ila ni Paulo ambaye aliandikia Timotheo kumtia moyo, kumwambia ahubiri ujumbe, asisitize kwa wakati ufaao na wakati usiofaa. Na hakukuwa mtu ambaye kama siku hizi kuna watu wengi sana ni wanafiki, wanakuhubiria hivi na hawezi kufanya hivyo, wanakuambia, wanatangaza tutakuwa na mfungo na hawezi kufunga, tutakuwa na muda wa kuomba, hawezi kuomba, tusome maandiko, hawasomagi maandiko. Tunataka kuona Paulo anaandikia Timotheo, wewe kijana, sisitiza, hubiri injili ya Bwana kwa wakati ufaao na wakati usiofaa. Wakati ufaao, tunaongoja wakati ufaao ndio tuhubiri. Unaongoja ubarikiwe ndio uhubiri. Unaongoja ukuwe na kipaza sauti ndio uhubiri. Unaongoja ukuwe na wafuasi ndio uhubiri. Unaongoja ukuwe na kanisa ndio uhubiri. Unaongoja ukuwe udei ndio uhubiri. Maandiko yanatuambia tuhubiri kwa wakati ufaao na wakati usiofaa. Wakati tuko na vyote na wakati ambapo tumepungukiwa, tunahubiri Kristo. Wakati unaona mwangaza ama wakati unaona nuru, unahubiri Kristo. Wakati umenyang'anywa, bado unahubiri Kristo. Wakati ambapo uko nayo, unahubiri Kristo. Tusiwe na inaitwa condition. Kuna watu wanahubiri Kristo wakiwa na masharti, wakiwa na masharti. Bwana nifanyie ndio nikuhubiri. Bwana niinue ndio nikuhubiri. Ninunulie gari ndio nikuhubiri. Nifungulie jukwaa ndio nikuhubiri. Maandiko yanasema tunasisitiza tunahubiri Kristo kwa wakati ufaao na wakati usiofaa. Paulo anahubiri Kristo, si ati yako na afya, si ati ameimarika. Paulo anahubiri Kristo na mwili wake umedhoofika. Paulo anahubiri Kristo na hali yake ni mbaya ya kiafya. Paulo anahubiri Kristo na mwili wake anahisi uchungu. Paulo anahubiri Kristo, si ati ni mtu ambaye ako sawa. Paulo alikuwa anagonjeka, lakini licha ya kuwa na ugonjwa anahubiri Kristo, maana amekataa hali yake imdhibiti, ikuwe kizuizi yake ya kuhubiri Kristo. Wewe kaoma kadogo unaogopa kuhubiri Kristo. Kuumwa na tumbo kidogo unakosa kuhubiri Kristo. Paulo alikataa magonjwa imzuie kuhubiri Kristo. Hata yule kijana ambaye alipeleka zile barua kwa kanisa wa Efeso na kanisa wa Kolosai, huyu kijana alikuwa anagonjeka, lakini alikataa ugonjwa yake imzuie kupeleka habari njema, maana aligundua kazi ya Bwana unaifanya. Angeambia Paulo, sihisi vizuri, siwezi kupeleka barua, lakini alisema lazima nifanye kazi ya Bwana. Wakristo tumekuwa watu ambao ni goigoi. Kamvua kadogo watu wanakosa kwenda kanisa. Kamvua kadogo watu wanaahirisha mipangilio ya kanisa. Waislamu mvua ikuwe kubwa aje wataenda kupiga sala, lakini Wakristo kamvua kadogo wanakosa kuenda kwa ibada.
Maandiko inasema tuabudu Bwana kwa kila wakati, tuhubiri kwa kila wakati, kila wakati. Nimekuambia huyu kijana ambaye anaitwa Tychicus, huyu kijana alipeleka barua akiwa mgonjwa, maana alikataa ugonjwa wake imzuie kuabudu Bwana, kumtumikia Bwana, kumwabudu Bwana na kuhubiri Kristo. Nilikuwa naongelea Paulo. Watu wengi wanafikiria Paulo alikuwa mtu ambaye ako na afya, wanafikiria alikuwa mtu ambaye alikuwa sawa. Paulo ni mtu alifanya huduma akiwa na magonjwa. Alikuwa ni mtu ambaye hakukuwa na hali nzuri ya kiafya. Tusome kitabu cha Wagalatia 3, Wagalatia 4:13 hadi 14. Nataka tu nikuonyeshe vile Paulo alikuwa anagonjeka, lakini licha kuwa mgonjwa alikuwa anahubiri Kristo. Hiyo ugonjwa hakuruhusu ugonjwa imzuie kuhubiri Kristo, imzuie kufikia watu wa mataifa, imzuie kuongelesha watu. Hakuruhusu ugonjwa imzuie kueneza habari njema. Wewe kitu kidogo unaacha kuhubiri, wamekukwaza unaacha kuhubiri, wamekufanyia kitu fulani unaacha kuhubiri. Wagalatia 4:13, 14, maandiko inatueleza hata hivyo, wakati ule hamkunidharau wala kunikataa kwa sababu ya udhaifu wangu. Ingawa, tuanze 13, mnajua kwamba ugonjwa wangu ndio ulinipatia fursa ya kuwahubirieni Injili kwa mara ya kwanza. Yaani huyu ni mtu ambaye ni mgonjwa, lakini kupitia ugonjwa wake bado anahubiria watu wa Galatia. Alikataa kwa magonjwa yake, kwa maradhi yake, alikataa kulala, kulaza damu, akaamua lazima ahubiri. Mnajua kwamba ugonjwa wangu ndio ulinipatia fursa ya kuwahubirieni Injili kwa mara ya kwanza. 14, hata hivyo wakati ule hamkunidharau wala kunikataa kwa sababu ya udhaifu wangu, ingawa mlishawishiwa kufanya hivyo. Ugonjwa yake haikumruhusu. Kuna watu wangemcheka waseme, ona vile umekondeana, ona vile umeisha, ona vile sasa uko na vipele, ona vile we unakaa, ona vile ngozi yako inakaa vibaya. Paulo alihubiri katika hiyo hali. Kuna watu walikuwa wanamkijeli, lakini kwa hiyo kijeli alihubiri Kristo. Kuna watu walikuwa wanamdhihaki, lakini kupitia hayo bado alihubiri Kristo. Kuna watu walikuwa wanamuona kana kwamba hafai kusimama mbele ya watu, na Paulo bado alizidi kuhubiri, hakuruhusu. Lakini wewe unazidi kuogopa Kristo, unaogopa kuhubiri, maana umepungukiwa, unaacha kuhubiri. Umenyang'anywa kanisa, unaacha kuhubiri. Wengine unaona wachungaji wenzako wameendelea, unaona kana kwamba huduma yako imekwama, unaacha kuhubiri. Umetishwa kidogo mambo ya kodi, unaacha kuhubiri. Watoto wako wamekosa karo, unaacha kuhubiri. Unaacha kuhubiri kwa mambo madogo, unaacha kuhubiri. Paulo huyo huyo alikuwa ni mtu ambaye alijua maisha yake kuna wakati ilikuwa na utele, maisha yake kuna wakati ilikuwa na upungufu, lakini Paulo hakuacha kuhubiri. Unajua ni mtu ambaye aliishi kwa familia matajiri. Paulo alitoka kizazi cha watu matajiri. Hata ndiye akuwe raia wa Urumi, ilikuwa unakuwa raia wa Urumi kwa uwezo ya kumiliki shamba. Kwa hivyo familia Paulo waliweza kumiliki shamba.
Na wakapata hati miliki, ndio akapewa stakabadhi ya kuwa raia wa Urumi. Hata shule ambaye Paulo alisomea, alisomea chuo kikuu ambacho kilikuwa cha hali cha juu sana. Kwa hivyo ni mtu aliona pesa, lakini anasema nimeyazoea yote. Haikumbadilisha. Wakristo wanabadilishwa. Amepata pesa kidogo, ameenda nchi ya Waarabu, anaacha Bwana. Ameenda Marekani, anaacha Bwana. Anaenda Uholanzi, anaacha Bwana. Anaenda Uingereza, anamwacha Bwana. Wengine wanaenda Afrika Kusini, wanaacha Bwana. Ni nini itakufanya umwache Bwana? Ulikuwa mhubiri mzuri, unaacha Bwana kwa nini? Paulo anakataa kumwacha Bwana. Ni mtu ambaye aliona utele na akaona upungufu, lakini hakuruhusu hali yake imtingize hata kidogo. Umaskini kadogo unamwacha Bwana. Umeona rika zako wamepata kazi, we bado hujapata, unamwacha Bwana. Nimeona kwanza wale ambao wanakuanga wenyekiti wa Christian Union, umoja ya Wakristo kwa shule, wengi wao wameanguka. Najua wengi sana, maana mtu anaona mi nilikuwa shuleni nilimtumikia Bwana, lakini hapa nje mambo ni tofauti. Wanasema Mungu ambaye nilimfanyia kazi ameniacha. Wengi wao ni walevi, wameacha kuhubiri Bwana maana wameona upungufu. Upungufu inakufanya umwache Bwana. Upungufu inakuacha. Hubiri Bwana ukiwa na sturungi. Hubiri Bwana ukiwa pale unakula milkshake, pizza, burger. Hubiri Bwana. Hubiri Bwana. Hubiri Bwana kama umekula tu madondo, chapati choma, katakata matumbo. Hubiri Bwana. Hubiri Bwana hata kama umekula airburger. Hubiri Bwana. Hubiri Bwana katika kila hali, maana hiyo inampendeza Bwana. Kuna watu wengi sana wananiambia nitahubiri, lakini si sasa. Wacha kwanza ni bonde raha, wacha kwanza nijivinjari, wacha kwanza nijue raha vile ilivyo. Hubiri Bwana wakati huu. Maandiko yanasema kwa wakati ufaao na wakati usiofaa, wakati uko na vyote na wakati hauna kitu, muabudu Bwana. Abudu Bwana kwa wakati wowote. Angalia Paulo, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameungana na Kristo. Umeungana na Kristo namna gani? Some kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Wafilipi 4:10 hadi 13. Nataka nikuonyeshe Paulo ni mtu aina gani. Ndio maana anatoa ushauri kwa Timotheo, anamwambia abudu Bwana, ahubiri Bwana, asisitize kuhusu ufalme wa Mungu wakati ambapo ako navyo na wakati ambapo amepungukiwa. Wafilipi 4:10, katika kuungana na Bwana nimepata furaha kubwa kwamba mwishoni mlipata tena fursa ya kuonesha kwamba mnanikumbuka. Kwa hivyo furaha inapatikana kwa muungano na Yesu Kristo. Paulo alipata furaha ya kweli wakati ambapo aliungana na Kristo. Watu wengi wanatafuta njia ya kupata furaha, lakini furaha inakuwa ni furaha ya muda. Wengine wanatafuta furaha kwa njia tofauti tofauti. Paulo alipata furaha kwa muungano na Kristo. Katika kuungana na Bwana nimepata furaha kubwa. Unataka furaha mwaka huu mpya, ungana na Kristo. Kristo ndiye chanzo cha furaha.
Wakati ambapo unaungana na Kristo, mwili wako, roho yako, licha ya hali ngumu, utakuwa bado na tabasamu, maana hii furaha inatoka ndani, maana hii furaha unapewa na Kristo. Ndio maana Paulo licha ya mateso yote anachapwa mijeledi, lakini bado ako na furaha. Licha ya magumu bado ako na furaha. Ndio maana kitabu hiki cha Filipi 4:4 anasema furahini daima katika kuungana na Bwana. Furahini daima, maana ni mtu ambaye alijaa na furaha. Unajua, mara nyingi utapeana kitu ambacho uko nacho. Kama uko na furaha utapeana furaha. Kama uko na chuki utadhihirisha chuki. Kama uko na mgawanyiko utadhihirisha mgawanyiko. Kama uko na kinyongo utadhihirisha kinyongo. Unapeana kitu ambacho uko nacho. Paulo alikuwa na furaha, ndio maana alipeana furaha. Wewe uko na wivu ndani moyoni mwako, hicho ndicho kitaonekana. Ndio maana mara nyingi sana kuambia jaza moyo wako na neno la Bwana, itakuwa ndio unaachilia mifano yako, itakuwa tu neno la Bwana, maana hicho ndicho kiko ndani yako. Paulo amejaa na furaha, ndio maana anasema katika ulimwengu, katika kuungana na Bwana nimepata furaha kubwa, kwamba mwishowe mlipata tena fursa ya kunionyesha kwamba mnanikumbuka. Kusema kweli, nimekuwa mkinikumbuka daima, ila tu hamkupata fursa, nafasi ya kuonesha jambo hilo. Sisemi hivyo sasa kwa sababu nahitaji kitu, maana nimejifundisha kuridhika na vitu nilivyo navyo. Kwa hivyo alikuwa mtu ambaye amejitosheleza, ni mtu ambaye ameridhika na vitu ambavyo ako navyo, ni mtu ambaye ametosheka. Ndio maana anahubiri Kristo katika kila hali. Kila hali anaona ni jambo la kawaida, maana ni mtu ambaye ameelewa kila hali, anajua katika kila hali ukuu wa Bwana lazima idhihirike, utukufu wa Bwana lazima idhihirike katika kila hali. Bwana anajidhihirisha. Sisemi hivyo sasa kwa sababu nahitaji kitu, maana nimejifunza kudhihirika na vitu nilivyo navyo. Nilikuwa natazama video fulani na nikastuka sana. Inaitwa Nairobi Crime Free na kuna ingine Dandora Crime Free. Nikaona vijana vile wanaangamia, vijana wanakufa kukufa, vijana wezi wana mambo imebadilika. Wakati huu si ile wakati ambao wanapewa nauli ya kwenda nyumbani. Wakati huu wakifanya uhalifu wanaangamizwa moja kwa moja. Unaona picha imetolewa pale, vile alionywa pale, maana vijana wanaishi maisha ya kutoridhika. Angalia mabinti ambao wanakufa kwa hizo Airbnb, maana wanaishi maisha ya kutoridhika. Uwe msichana pale mdogo, unaanza mahusiano kwa ajili ya pesa, unataka maisha ya slay queen, unataka maisha ya kuonyesha watu wewe unajiweza na unajua kwamba unatoa pesa kupitia njia chafu. Maisha ya kuridhika. Wazazi tuambie watoto waridhike na chochote ambacho wako nacho. Watu wanalazimisha maisha, maisha ya kuridhika. Najua hali ya kutokuwa na vitu na hali ya kuwa na vingi. Huu ni mtu ambaye aliona vyote, anajua hali ya kuwa na vitu na hali ya upungufu. Nimejizoea kuridhika katika kila hali na mahali niwe ninacho kutosha au nina njaa. Kwa hivyo wakati uko na njaa, wakati ambapo umeshiba, Mtumainie Bwana. Zaidi au nimepungukiwa, naweza kukabili kila hali, kwani Kristo hunipa nguvu. Kwa hivyo Mkristo, wakati ya kila hali, mtazamie Kristo akupe nguvu katika hiyo hali duni. Mtumainie Bwana, usiache kuhubiri, usiache kumtumikia Bwana. Muamini Bwana na atakupa nguvu. Mungu atakupa nguvu ya kuistahimili. Iwe wapi unahubiri. Nimehubiri kila mahali. Nimehubiri mahali watu wanavuta bangi. Nimehubiri katikati ya mji. Mahali popote Bwana ananipa neno, naachilia pale. Maana maandiko inatuambia tuhubiri wakati ufaao na wakati usiofaa. Mungu akinipea neno nitahubiri. Maana tunahubiri wakati ufaao na wakati usiofaa. Wakati imekubalika ama wakati haijakubalika, tunahubiri kwa kila wakati. Hata ile mfano walevi wanapenda sana, ila kusema tumia mvinyo kwa ajili ya tumbo yako, ile shida ambayo uko nayo. Wanasema Biblia imekubali tukunywe mvinyo, lakini nataka nikuambie na nikupe tahadhari. Maandiko yanasema wazi, walevi hawataona ufalme wa Mungu. Kitabu cha Galatia 5:20 na kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6. Mbona ukose mbinguni kwa ajili ya kanyweso? Mbona ukose mbingu kwa ajili ya ulevi? Ile alikuwa anamwambia kidogo kwa ajili ya utumbo wake, maana Timotheo alikuwa na shida ya tumbo. Na angalia Timotheo, Paulo anamwachia huduma mtu ambaye ako na shida ya tumbo, tumbo inamsokota, lakini anahubiri Kristo. Ndio maana Paulo anamwambia asisitize kuhubiri ufalme wa Mungu. Tukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 5:25, walevi wanapenda hii maandiko sana. 5:23, maandiko yanasema usinywe maji tu, bali unywe divai kidogo. Sijui kama wale walevi wanakunywaga kidogo ama wanakunywa jug ya keg. Akunywe kidogo kwa ajili ya tumbo lako, kwani unaugua mara kwa mara. Angalia Timotheo anaugua mara kwa mara, lakini anahubiri Kristo. Tumbo yake na msokota, lakini anahubiri Kristo. Timotheo alijulikana katika hiyo mji kama mtu ambaye anamcha Mungu. Hakuacha tumbo yake imzuie kufanya kazi la Bwana. Na we pale mtoto wako hajafanya vyema, unaacha kuhubiri Bwana. Mbona tu watoto wangu ndio washiki kitu? Unaacha kuabudu Bwana. Jua kitu kibaya kimekutendekea, jua matukio fulani, unaacha kumwabudu Bwana. Umeachishwa kazi, unaacha kumwabudu Bwana. Nyumba yako imebomolewa katika ubomozi, unamwacha kumwabudu Bwana. Unaacha kumwabudu Bwana. Kuna watu walikuwa wanaabudu Bwana wakiwa kazini, wakati wamestaafu wanaacha, wanakuwa sasa ndio walevi wa mji wa kijijini, kuacha kumwabudu Bwana. Watu waliabudu Bwana mpaka wakati wa mwisho. Maana kama uko na kinywa unafaa uabudu Bwana. Maandiko yanasema chochote kile ambacho kina kinywa kimwabudu Bwana. Mpendo wa Mungu, ni nini ambacho kinakuzuia kuabudu Bwana? Hali yako inakuzuia kuabudu Bwana? Usiruhusu lolote. Tumeona watu ambao walikuwa kwa hali mbaya, watu ambao walikuwa wagonjwa, watu ambao walikuwa na upungufu, watu ambao walikuwa na utele. Hawakuruhusu hali yao iwazuie kuabudu Bwana. Abudu Bwana. Sema leo nitaabudu Bwana. Sema kama mtumishi wa Mungu Yoshua alisema yeye na familia yake watamwabudu Bwana. Tunaona watu kama Kornelio Wanaabudu Bwana na familia zao. Amua leo utaabudu Bwana. Uwe mgonjwa, ubiri. Uwe na afya, ubiri. Uwe na pesa, ubiri. Uwe kwa upungufu, ubiri. Ubiri, maana hiyo neno ni ya Kristo. Maandiko natuambia hii maneno tusiweke siri. Hii maneno tusiweke siri. Watu wengi sana wanapenda kuweka siri mambo ya Bwana. Mi nimekataa. Mungu ananipa neno moja kwa moja, niko hapa. Nimekataa kuweka neno la Bwana kisiri. Kitabu cha Ufunuo 22. Ufunuo 22. Tukienda 18, maandiko natuambia, mimi Yohana nawapa onyo watu wote wanaosikia maneno ya unabii yaliyomo katika kitabu hiki. Mtu yoyote akiongea chochote katika mambo haya, Mungu atamuongezea mabaa yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yoyote akipunguza chochote katika maneno ya unabii yaliyomo katika kitabu hiki, Mungu atamnyang'anya sehemu yake katika ule mti wa uhai na sehemu katika mji mtakatifu ambao vimeelezwa katika kitabu hiki. Maandiko nataka hii maneno tuihubiri. Yesu anataka kila mmoja ajue mambo yake, lakini wengi wetu tumetulia tu. Wengi wetu hatutaki ubiri, tunakubali watu ambao wanaongeza. Kuna watu wanahubiri, ndio wanahubiri faragani. Kuna watu wanahubiri kila msimu. Kuna watu wanahubiri, lakini tatizo wanahubiri, wanaongeza mambo yao, wanapunguza mambo ya Mungu. Hiyo iko na tahadhari kubwa. Ndio maana nimesoma hiyo. Hubiri Kristo. Unaweza kuwa unafanya vizuri kila msimu, unahubiri, lakini unahubiri nini? Unaongeza ama unapunguza? Unaongeza vitu Yesu hajasema. Unaongeza unabii ya uongo. Unaongeza vitu ambavyo havina uungu ndani yao. Unazidi kupotosha watu ama unapeleka watu katika njia za Bwana. Unapunguza, unasoma mafungo ambaye itakufanya ulaghai watu. Mtumishi wa Mungu, chukua tahadhari. Soma Biblia vile ilivyo. Wacha kuongeza vitu vyako. Wacha kuongeza mafunzo ya nyota. Wacha kuongeza vitu ambavyo vya ulaghai, maana Bwana atakuadhibu. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, muumba mbingu na dunia, tunasema ni asante juu ya somo ya leo. Tunaomba Bwana ututie nguvu katika kila hali, wacha tukakutumikie Bwana. Wacha Mungu wetu sifa na utukufu kurudie, maana unatupenda, unatujali. Tawala maisha yetu. Wacha mwaka huu Bwana tupee Bwana mafuta mabichi. Bwana tuinue katika kiwango kingine. Bwana, wacha neema yako ikatue juu ya maisha yetu, katika jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Asante sana mpendo wa Bwana. Kuona video hii na vinginevyo viko pale YouTube. Ningependa nikualike kwa YouTube, enda pale ERICK Sublime, ERICK, ERICK Sublime. Like, share, comment and subscribe ili uweze kuona video ambayo inaibuka, na bila shaka utabarikiwa sana. Wale ambao wanasema wangependa kusimama na hii huduma, ninasema asante sana. Unaweza kufanya hivyo kupitia M-Pesa 0725 102 528, 0725 102 528. Na ningependa sana kushukuru wale ambao wana vote ile kazi ambayo inafanya mahali hapa Imeweza kuangazwa na nikateuliwa katika tuzo ambayo iko pale. Nitakuwa na share ile vile unaweza kuvote ya community, vile nasaidia jamii. Nitakuwa nakuambia vile unaweza kuvote alafu tupate ushindi, maana Yesu ni mwaminifu. Hatuwezi kuwa nominated kwa hiyo award alafu Bwana tuachilie. Tunaabudu Bwana, tupate tusipate, bado tutazidi kuabudu Bwana. Lakini ningependa nikualike uweze kuwa pale, uweze kuvote katika hiyo award, na Mungu atakubariki sana. Tuko na shule ya theolojia, tuko na diploma na certificate. Diploma inaenda miezi 9, certificate inaenda miezi 6. Nitumie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com, ama nitumie harafa nipigie simu nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Kama ungependa kujua mahali tuko, tuko katika soko ya Mukuru ya reli pale kando ya shirika ya reli. Chumba nambari 245. Iko soko pale inaitwa Mukuru kwa Reli Market. Nyuma hii kampuni ya kuhifadhi mahindi kuna zile magala ama zile mnara hapa Donholm, nyuma yake iko soko. 245 ndio chumba. Nakupenda sana, ningependa nisikie kutoka kwako, ningependa tuandamane pamoja, ningependa uniambie wazo lako, ningependa sana kuomba pamoja nawe. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, Mungu akuhifadhi, Mungu akutie nguvu, akutane na mahitaji yako yote na akupe amani katika hii mwaka wa 2024. Mungu anakupenda sana. Tupatane wakati mwingine na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa majina naitwa Onyango Erick Masala.